Ni tarehe 12 mwezi ni wa Januari 2026, na kama nilivyokudokezea hapo awali ni siku ya mjadala kama kawa. Tunazungumzia masuala ambayo yanatuadhiri, masuala ya hapa na pale, na wiki jana tukaanza mazungumzo kuhusu ufisadi na Simon Muiruri amerudi tena, ambaye ni CJPD Coordinator Archdiocese of Nairobi. Tuendeleze haya mazungumzo kuhusu ufisadi, leo tukiangazia namna ufisadi unavyowaathiri watoto ambao hawawezi kujisemea wenyewe. Hivyo basi Mr. Simon yuko hapa atatusalimia. Na Simon, kabla tuanze mazungumzo, baada ya kutusalimia tutasikia sauti yake ya askofu mkuu kuhusu ufisadi. Karibu sana Mr. Simon.
Asante sana Jenny. Balozi mwenyewe.
Balozi Na wewe, by the way, Simon ni balozi wa wapi?
Mimi ni balozi wa wanyonge.
Mtetezi wa wanyonge.
Mtetezi wa wanyonge.
Okay.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu pahala popote mlipo, na wasalimu nyote. Na wakati mwingine mwafaka Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuja kujifunza mafunzo ya kanisa na pia kujihamasisha sisi wenyewe ili tuweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina mimi naitwa Simon Muigai Muiruri, nafanya kazi ya kiratibu katika Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi katika Tume ya Haki na Amani.
Naam.
Na nimefurahi kuungana na nyinyi. Hii ni wiki ya pili na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tufike pahala tuko. Kwa hivyo tuandamane mpaka tamati.
Kweli kabisa, kabisa. Karibu sana. Asante. Na hivyo basi tunapo haya mazungumzo tuanze na sauti yake Baba Askofu Anthony Muheria kuhusu swala la ufisadi.
What is the image we sell? We must sell an image that attracts. That's the first preaching we must do. Before we preach against corruption, preach positive about what is right. It's like the lodestone. The compasses get magnetized by touch, by closeness, by vicinity. But after some time, when it loses, you have to take it into an area where you have the magnetism to restore its magnetism. People, you must not be shy about saying we must pray more and meaningfully. We must have more God moments in our life, in our nation, and in the public space. That's where the family will gain. That we start praying more in family. These things have made it so difficult to pray in family. That is why things are thick. So if you want these little fellows to get magnetized in what is right, then start doing so by kneeling down and them seeing you praying kneeling down. Let them see you sacrifice and go and lift the hand of that person you don't know who is out there, who is needy.
Sauti yake Baba Askofu Mkuu Anthony Muheria akiangazia hili swala la ufisadi. Simon.
Asante sana Jane. Wiki jana tuliangazia mambo kadhaa na tukaweza kupeana mifano ya ufisadi na vile ufisadi hudhalalisha maendeleo na pia kazi, mpaka kazi za kitume. Siku ya leo ningeomba watazamaji na wasikilizaji wetu tuweze kuangazia jambo la maana sana, jambo la watoto kama kiini cha jamii. Kwa lugha ya Kimombo, children as the heart of the society.
Yes.
And children as the heartbeat of our moral. Ukisikiza hiyo maneno Baba Askofu ameongea hapo awali, ameguzia kuhusu familia. Na tunajua ya kwamba watoto ni kiungo kimoja kwenye familia. Na watoto wakati wanakuja kwenye familia, wanakuja kuleta baraka.
Wakati watoto wanakuja kuja kwenye familia, watoto wanaleta furaha. Wakati watoto wanakuja kwenye familia, wanaleta matumaini. Wakati watoto wanakuja kwenye familia, wanaleta pia kuonyesha ishara kwamba hii familia haitakufa, itakuwa inaendelea. Wanaleta kwa lugha ya kimombo continuity. Watoto kwenye familia wanaleta pia utengamano. Ukiangalia mahali pengine mtoto anaitisha hii kitu, mama anaitisha hii kitu, lakini mara nyingi wanaweza pia kuunganisha wazazi. Kwa hivyo watoto wana jukumu na wana jukumu kubwa kuanzia kwenye familia na kwenye jamii. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, watoto husimamia wale wanyonge. They represent the poor, the victimized, the ostracized and the vulnerable. Ndio maana unasikia, uangalie watoto mara nyingi sababu ya unyonge wao, ukimnyang'anya kitu sababu hawezi jiulizia, ataanza kulia tu.
Anaanza kulia.
Watoto ukimnyima kitu, anaenda tu kwa nyumba, anaanza kujiuliza kwa nini nilizaliwa, kwa nini nililetwa kwenye hii jamii. Watoto wanasimamia wanyonge. Na kusema wanyonge, wanyonge tuko nao kila wakati. Lakini haswa wakati tuko na watoto, watoto wanaonyesha unyonge zaidi kuliko watu wengine kwenye jamii. Na huu unyonge ni kwa nini? Watoto, na ndio maana unaona hata kwenye katiba ya nchi ya Kenya inasema mtoto ni mtu ambaye hajafikisha miaka 18. Kwa hivyo huyu mtoto kabla afikisha miaka 18 anafaa kusimamiwa yale mahitaji yote ako nayo. Na sijui kama ni hapa ama ni sehemu nyingine, lakini nitarudia. Tumesema watoto wenye hiyo umri wasitumiwe vibaya. Let us not misuse our children in maximizing our capital. Tusitumie watoto wetu kwa ile kitu tunaita lugha ya kimombo child labor, kazi kwa watoto. Tusitumie watoto kwenda kufanya ile kazi inaonekana ni kazi ya chini, kazi ya obaoba. Only because we see their innocence and vulnerability, we misuse them.
Na pia tusitumie watoto kuhurumiwa.
Ndio hiyo.
Unajua tunaweza pia tumia watoto kama blackmail.
Na ndio hiyo nasema juu ya unyonge wao tuwatumie vibaya.
Naam.
Tusitumie watoto kwenda kupigana. Let us not use children to go to war. Tusitumie watoto kwa ile mambo inaitwa mpaka mambo ya human trafficking. Tusitumie watoto kwa lugha ya kimombo for child prostitution. Children must be defended by every sector of the society. Watoto lazima walindwe na jamii. Na sisi watu wazima, sisi ndio tunafaa kuwa tunaangazia na tunaangalia watoto. Na sisi wazazi tukitoka pale kwenye familia tujiulize watoto wetu wako namna gani. Wacha nipatie mfano mzuri ili wasikilizaji watu waweze kuelewa. Kuna wakati wasichana, na nitumie hiyo mfano, wasichana walifanya maandamano hapa Nairobi kwa sababu wameambiwa msivae nguo aina fulani, na walifanya maandamano wakasema my dress my choice. So unajiuliza kama mtu amevaa vibaya, alitoka nyumba iko na mzazi, alitoka nyumba iko na baba, alitoka nyumba iko na mama. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi hata jamii, na nilisema Jumatatu iliyopita, we must be our brothers and our sisters keeper. Kwa hivyo hiyo ndio mada kuu, mada ya watoto.
Na labda Simon, kabla tuende mbele, we must be our brother's keeper, eh? Na nakumbuka wiki jana ukipeana mfano ya kwamba mtoto akikosea, hata kama mzazi hayuko karibu, yule ambaye yuko karibu alikuwa anachukua lile jukumu la kumrekebisha. Unadhani Simon, kweli karne hii tunaweza rudi pale?
Sisemi turudi huko, Lakini
Naam. kwamba tuchukue mtoto ni pale mtaani.
Jamii ndio inatengeneza sheria. Jamii ndio inatengeneza sheria. Na tukumbuke, na nimesema watoto wanasimamia unyonge. Kwa hivyo watoto wasimisusiwe. Na neno la Mwenyezi Mungu, na nilisema hapa Jumatatu iliyopita, ndio inatuongoza. Na pia Mwingereza alisema hivyo.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akwavyo.
Spare the rod and spoil the child.
Spoiled.
I'm not saying we exercise the corporal punishment. What we need to do is to ensure the virtue of accountability, the virtue of honesty, the virtue of humility are realized in our children. Because angalia wakati wetu, mama yako kuna wakati tu alikuwa anakupea macho, unajua amesema nini. Either uondoke kwenye wageni uende. Saa hii ni sisi tumeharibu hiyo mazingira. Wazazi wetu, wachana na hawa Gen Z. Wazazi wetu ulikuwa unamwambia mama, sababu umeenda kuona wale wa mama wengine, tutakula nini jioni? Anampatia anza ingine inafanya mfikirie, anakwambia nyinyi msipike, mnigojee hapo, mkuje mnikatakate, mtanikula. So watoto ni kiini ya maana sana. Na hiyo mimi sisemi hata discipline ni kuchapa tu, even the word of the mouth, just like you look like those parent wanakwambia mpaka hata hiyo uniform msianue, mngojee inyeshewe, mtanivaa kesho mkienda shule.
No. That is enough.
That is enough. Na pia naenda zaidi, hiyo wakati hatukuwa na wasichana wa kulinda boma, wale tunaita siku hizi house help.
Yes.
Hata huyo mtoto mkitaka kuchemsha mpike mkule, mnaweza fanya hivyo. So even the word of the mouth, na hii maneno imetusaidia na kutuwezesha na kufikiria na kufanya mambo vile inavyostahili. Mama yako ukienda kumuita, umuite mwami, unaitwa, anakuuliza una shida ukinitia ni nyama unaitia ama ni nini unaitia? Nimekuwa Mungu huku muanze kunisifu. Maneno ambayo pia inakufanya wewe ufikirie na ushindwe. Madhe amesema hivi kwa nini?
No.
So hii ni kusema ya kwamba mambo ya watoto lazima tuzingatie na tuwe tunaiongea kila wakati. Na niripiti tena, kudiscipline watoto sio kiboko tu.
No.
Word of mouth is enough. Tukiwapeleka shule, na nishukuru Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi liko na idara ya watoto, na kwenye hii idara ya watoto tunaangalia their transition, wakitoka PMC wakuje MYM, wakuje Youth Serving Christ, wakuje YSC, alafu wakuje wakuwe watu wazima. There is a systematic way on how we help our young people to grow. Na ukiangalia pia hivi karibuni pia tumekuja na mpango mwingine wa kusaidia vijana wale watoto wale tunaita the Beacon Boys, ili wajisikie pia nao wako na jukumu kwenye kanisa Katoliki. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya mipango ambayo tumefanya. Jambo lingine ningetaka kusema, Yesu Kristo mwenyewe kupitia Injili aliongea akasema, let the children come to me. Let the children come.
To me.
Wacheni watoto wakuje kwangu. Unakujua walikuwa wanazuiwa na wanafunzi wa Yesu.
Wafuasi.
Lakini Yesu akasema hata yule ambaye hana unyenyekevu kama hawa, kurithi ufalme wa mbinguni itakuwa ni balaa. So vijana, watoto wetu lazima tuwaruhusu waende kwa Mwenyezi Mungu, na ni lazima wasimamie unyenyekevu, na ni lazima pia sisi watu wazima tuwaonyeshe mfano mwema, because watoto mara nyingi husoma kupitia kuona.
Naam. Na bado tukisalia pale kwa maandiko, Bwana akasema kwamba mtu yeyote ambaye anasababisha mtoto huyu kutenda dhambi, ole wake mtu huyo.
Nakwambia
Sijui hapo Bwana alikuwa anamaanisha kutenda dhambi, tunasababisha, part yetu ni gani?
kuna ukisoma sana maandiko, na hii si area yangu, lakini maandiko mara nyingi kuna wakati ile ilikuwa inaandikiwa na wale wamesoma sana. Hiyo ni ile mambo ile inaitwa kwa lugha ya kanisa na kwa lugha ya wanathiolojia inaitwa hermeneutic. Na hii ni kuonyesha ya kwamba hii neno iliandikiwa ikilenga nani na ikilenga nini, na ni vile tunasema kwa lugha ya Kimombo, what was the context of this? Kusema watoto, ukiangalia haswa sakramenti ya ubatizo, niongee generally, kitu ya kwanza, na jana tulisherehekea ubatizo wa Yesu, kitu ya kwanza hutufanya kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi wote ni watoto. It is not a literal meaning saying the young one who are not yet 18. Ni wale ambao wote ni watoto na ni watu wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni jambo la pili.
Naam.
Jambo la tatu, hawa watu wote usiongoze hata mtu mmoja aingie kwenye shimo. Lazima umuongoze ili aweze kutembea na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio inaambiwa ole wetu sisi wale tutafanya wengine waingie ama watumbukie kwenye shimo la dhambi. Na wiki jana niliweza kufafanua na kuongea kwa undani aina ya dhambi kwenye kanisa, na nikasema pia hata zile njia tunafaa kutumia wakati tunafanya ile inaitwa sakramenti ya kitubio. Lakini watoto haswa, nichukue hiyo sasa message in a little way, tusiwawezeshe kutenda dhambi. Na tunajua dhambi ni nini, na tunajua aina ya dhambi, na tusifanye watoto chombo cha kujinufaisha sisi wenyewe. Hiyo ni dhambi, and that one is corruption. 3, tusitumie watoto na tusifanye watoto kufanya mambo ile inaweza wadhuru, either physically, emotionally. You know, ukiangalia kitu, kuna mambo watoto wengine ukiwafanya, hiyo message haitoki kwao, wanakuwa fixated. Na mtu akiwa fixated, hii kitu hata ikimfikia ifike mwaka, anaanza kujichukia pengine. Leo acha nipatie mfano. Wakati wetu tukisoma, kuna watu wengine walikuwa naambiwa na mwalimu, wewe mahali umefika, hata nikichukua hii makaratasi nichemushe hii kitabu ukunywe supu, hesabu haiwezi ingia. Sababu hii kichwa sijui kama ni kichwa ukuta, ni kichwa simiti, ama ni kichwa matofali. So mtoto anashika hivi, anajiangalia, anasema, sasa mimi
Trauma. Ni trauma. Kwa sababu wengine bado tunakumbuka hayo maneno.
mwalimu tu ameona nichemuziwe vitabu nikunywe supu yake.
Inaitwa trauma.
So ndio inasemekana, na tukifanya hivyo tunaweza fanya watoto wafike watoke hiyo nini. Ukiangalia wale wasomi wakiongea mambo ya mental disorder, na haswa kwenye watoto, kuna hiyo kitu tunayoita the post traumatic disorder, an event that occurred in one's life. Na hii kitu inaweza fanya mtoto pengine kujinyonga, kupatwa na msongo wa kiakili, anafikiria mambo mengine na anashindwa. So hizi ndio vitu Yesu anasema kwa siku ya leo.
Naam.
Tusifanye watoto waweze kutenda dhambi na tusiweze kutraumatize watoto.
Naam.
Na pia niongee pale kwenye familia. Pengine hawa Gen Z tuko nao hapa studio hawezi jua. Sasa sisi wakati wetu mababa zetu walikuwa wanaenda kwa ploti jioni wanakunywa, na nasema ile uji ya Uhuru na Raila.
Mhm.
Wakija nyumbani mnatoroka. Kama hamkuwa mmekula, unaona ugali yenu ni hiyo imeongezewa jivu, sasa hamtakula. Kama hamkuwa mmekula hamtakula. So vitu kama hizi zinafanya watoto watende dhambi.
Yes.
So mtoto akikosa kukula na kwa neighbor kuna madizi, una expect huyo mtoto afanye aje?
Mhm. Yeah.
Na kesho unataka arauke aende shule.
Hataenda huko kabisa.
Kwa hivyo sisi kuanzia pale kwenye familia tunaongeleshwa na Yesu Kristo, na anatuambia tusitumbukize watoto kwenye shimo la kutenda dhambi.
Naam, na ni ujumbe mzuri kabisa, na najua kwamba Mama Kanisa kupitia kwa mafundisho ya kijamii, the Catholic Social Teachings, najua kwamba ametuelekeza jinsi gani tutaweza kulinda hawa watoto. Najua ulikuwa umegusia na ukasema kwamba hapa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi kuna mipango, kuna programs. Labda unaweza eleza kwa undani. Je, hizi programs kwa mfano Beacon Boys zinatetea hawa watoto wadogo, zinaonyesha wazazi jinsi ya kulinda na jamii kwa ujumla?
Asante. Because mimi ni Mkatoliki na nimepewa kazi kusaidia kanisa kwa mambo ya kanisa, nitaongea hiyo. Miaka 7 imepita, Papa, na apumzike kwa amani, Papa Francisco aliweza kuunganisha idara 4 zikawa kama idara moja, na kukawa na idara ambayo inaitwa Promoting Integral Human Development. Na hizi ni idara za haki na amani, idara ya afya, idara ya charity na idara ya Seafarers and Migrant. So hizo departments zilikuwa zinafaa kuangazia yale mambo inayoitwa social development. Na wakati yalikuja, all the conferences all over the world Waliombwa na Papa Francisco waweze kuona ya kwamba hii kazi inafanywa kwa ile kitu inayoitwa kwa lugha ya Kimombo in union or in unity with the Holy See or with the Vatican. Na sasa kutoka hapo mipango mingi sana ya kusaidia watu imezaliwa. Na hiyo idara nimemention kwenye hizi idara nne ndio inafanya ile mambo ama ndio inaangazia zile vitu tunazoita mafunzo makuu, the social teachings of the church. Na kwenye social teachings of the church ama kwenye mafunzo makuu ya kanisa kuna zile tunazoita principles of the Catholic social teachings. Na kwenye hizi principles of the Catholic social teachings ni kwa kutaja, kuna zile teachings which are 9, lakini tutaangazia moja, na kuna moja kuu. Hii moja kuu, hizi zote zingine zinazunguka hapo, ama ni vile naweza sema kwa kimombo, all the other principles they revolve around the first principle. And the first principle is called the dignity of human person. Na hapo ndio sisi Wakatoliki husema ya kwamba mtu yeyote ama mwanadamu ndio kielelezo kikuu cha uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu, both male and female, he created them. And human person is the clearest reflection of God's image. Sisi ndio ishara tosha kazi ya uumbaji ilifanyika. Sababu ukikumbuka siku ya sita alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na atawale kila kitu duniani hii. Wakristo wapenzi, sisi wenyewe kama tunaona, kama hatuoni, kama tunatembea, kama hatusikii, despite of all our shortcomings and challenges, we are the clearest reflection of God's image, including children. Number 2, sisi Wakatoliki husema ya kwamba maisha ya mwanadamu inaanza wakati baba na mama wanapatana. Human life begins at conception. Na ni lazima iandamane na mwanadamu mpaka mahali atakapofika pale tunapopaita the natural death. So watoto lazima walindwe kutoka kwa ufyaji mimba. Lazima walindwe, because hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu na sio kutuomba anatuomba, anatucommand. Sisi tumeumbwa na mfano wa Mwenyezi Mungu na hatuwezi wa Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndio kana ruhusa ya kutoa uhai from the conception all the way to natural death. Na ukiangalia kanisa imeandika kwa undani mambo ya the life, the dignity and the sanctity of human person. Na by the way, coincidentally, mwaka huu wiki ya tatu kwenye kampeni ya Kwaresma tutakuwa tunaangazia hiyo somo ya the sanctity and dignity of human life.
Beautiful.
Hatufai kusikia watoto wanashikwa, wamepatikana, wamerushwa sehemu fulani, wameuliwa. Na najua hii Kenya umejionea mambo mengi na umesikia mambo ya watoto.
Mingi sana.
Kanisa iko na jukumu ya kukondemu hiyo maneno. So that is principle number 1. Lakini kwa sasa ile principle tutaongea leo, sijui kama tuko na muda ningezitaja taja haraka haraka ili tuweze kuangazia. Lakini ile tutaangazia sana ni hii inaitwa the preferential option of the poor. Preferential option of the poor. I'm coming back. Kuna ingine tunayoita the right and responsibility, haki na majukumu. Na kuna ya nne ambayo tunayoita stewardship. Sisi wenyewe tumeitwa na tumefanywa na Mwenyezi Mungu watu wa kuhifadhi uumbaji wake. Na by the way, Papa Francisco, na apumzike kwa amani, wakati alikuja ofisi alipata kazi ilikuwa imeanzishwa na Papa Benedicto, akatumalizia encyclical ya Christifideles na akaanza yake mwenyewe ambayo inaitwa Laudato Si. Na kwenye ile Laudato Si ametuita sisi wenyewe kuweza kuangalia na kuhifadhi mazingira. Na kama miaka mitatu hivi, wakati tulikuwa tuna celebrate the 7th year of the Laudato Si, tukaja na vitu zinaitwa the Laudato Si goal. Na kuna moja na ningetaka tuongee na tujiulize sisi wenyewe tunaifanyaje, sababu tunaitumia vibaya, na ni the last goal inaitwa the response of the cry of the earth. The response of the cry of the earth.
The cry of the earth.
Hiyo ingine ni subsidiarity, the principle of subsidiarity, na hii ni kusema ya kwamba sisi wenyewe pahali tuko Kama we are from the smallest unit ama the biggest unit, we are one and we should be one. And we should not use our numbers to suppress the other people. So the church has seen that, and it is our duty, ama ni jukumu yetu kufunza watu. So long as watu, whether they are minority, they are not supposed to be neglected.
Yeah.
They're supposed to be supported.
Okay.
The other one, it is called the participation. Sisi wenyewe lazima tujiunge na tujihusishe na mambo ya maendeleo ya kijamii. Ndio maana unaona wakati mtu anafika miaka ya kuoa, anaoa ama anaolewa, and then wote wana participate kwa kazi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na kuna ingine tunayoita economic justice. Ukifanya kazi lazima ulipwe na ni lazima utumie masaa vile inavyostahili. Na kuna ingine inaitwa universal destination of the good. Zile goods tuko nazo ama zile hizi mali zote tuko nazo ni za Mungu na ni lazima tuzitumie vile inavyofaa. Na kuna ya mwisho inaitwa the principle of the common good. All these things God has given us freely and they should help us. Kama wewe uko karibu na mto, usivuke mto juu ili watu chini wasikunywe maji. Kama wewe umewezeshwa na barabara na wewe ni mtu fulani, usifikishe lami kwako, lami hiyo inafaa kusaidia kila mtu.
Ifike kila mahali.
Kama wewe umesaidiwa na umepata stima, stima isifike kwako, inafaa kusaidia kila mtu kwa jamii.
Yes.
That is what the principle of the common good state. Lakini kwa sasa watoto tukiwaangazia, tutawaangazia na the principle ambayo inaitwa preferential option of the poor.
Alright. Na bila shaka hii ni awamu yetu ya kwanza, na kabla tuende breki, labda tunaweza taja mambo mawili matatu. Najua kwamba tumesikiza na tunaona ya kwamba watoto wameathirika na ufisadi kwa njia moja au nyingine, haswa katika maeneo mbalimbali, eneo la elimu, afya, ulinzi. So the impact of that corruption, madhara ya ufisadi kwa watoto. Na tuangalie labda swala moja, kwa sababu najua tukiangalia haya yote, najua kwamba ni mazito, hasa tunapozungumza kuhusu elimu. Simon, kabla tuje hewani, tumezungumzia kuhusu elimu, jinsi gani ufisadi unaathiri area ya elimu kwa watoto. So kabla tuende break, hebu tuangalie ufisadi, impact yake katika sekta ya elimu.
Asante sana. Unajua, tumeweza kuambia watoto na kuwafunza watoto na kuwaambia masomo ndio funguo ya maisha. Na tunajua tunajaribu kubadilisha mtaala kutoka kwa 844. By the way, huu mtaala unaitwaje? 2944 sijui ama 2 what?
Kitu kaa hiyo, yes.
Whichever. Na hii ni mambo tumekuwa tukiambia watu, hata wazazi, hata walimu wenyewe bado hawajaelewa hii ni mtaala mpya. Na tumeambia na huu mtaala tumejua umegawanywa mara mbili. Kuna zile subject zinaitwa za STEM, zile za sciences, natural sciences, kuna hizi zingine za the social sciences, na kuna hizi zingine za sport na art na kadhalika na kadhalika. Sasa sijui kama tumebobea kama zile nchi zingine ambazo zimekomaa za kuweza kuangazia hii mambo ama haya mambo. Lakini tumeambia watoto wasome na tuwapeleke shule, watie bidii.
Tia bidii, soma
Na kuanzia leo ama kesho, sijui kama ni kesho ama leo, watoto wataanza kureport from the grade 10.
kuanzia leo.
Kuna wazazi wengi who are so devastated. Allow me to say even there is a boy who committed suicide in one of these part of the country. Na mambo ya uchaguzi niseme, I mean mambo ya masomo niseme ni mambo mazito sana, na ni mambo hatuwezi leta siasa, na ni mambo hatupaswi kucheza nayo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa hivyo mtaala lazima uangaliwe vizuri, ukuwe wa manufaa kwa watu wote
Kwa watoto wote na kwa watu wote.
na kwa watu wazima. Sababu wakati mtoto haendi shule, usidhani hata mzazi wake anafikiria vizuri.
Ni kweli.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, na ni baya na hii Kenya, unaangalia Kenya yetu unashindwa nani aliwaroga, alituroga. Kwa sababu unaenda unaona mtu hana shule, hana pesa ya kumpeleka shule. Lakini unaenda unasikia governor ako na bursary, MP ako na bursary, women rep ako na bursary, president ako na bursary. Hii bursary zote haziwezi sanywa ili ziweze kusaidia watoto kupitia ministry, and that's the reason why we have the ministries. Lakini Sababu watu wanataka kujinufaisha na pesa ya watoto, na watoto maskini hawezi kubali mambo mengine yafanyike. Na hivyo ni kitu moja ambao impact of corruption inajionyesha kupitia masomo yetu. All these elected leaders who have the bursaries, it should be consolidated and amalgamated in one department, which will be able to help our poor, or let me not call poor, disadvantaged children, The vulnerable.
The vulnerable.
Number two, hii kitu inajionyesha kupitia even what we can call kwa lugha ya Kimombo proportional placement. Proportional placement. Sijui na sitaki kuleta siasa, lakini ni kama kitu imeonekana, kama umesikia wazazi wakiongea. Unasikia mtoto mmoja, kwa mfano nitumie kaunti ya Nairobi, anasomea Nairobi, lakini anaitwa day school which is outside Nairobi.
Turkana.
Yes. That is corruption. Because wakati wa kuchagua na kuplace watoto, hawa watu wanafaa kujua hii shule unapeleka mtoto ni shule ya bweni ama ni shule ya kutwa, ili hawa watoto waweze kusoma. Na hiyo pia ni ufisadi, because kama kwenda Lodwar, kwenda Turkana, kutoka hapa nafaa kwenda na siku 2 ama siku 3, na huyu mtoto unataka aende shule ya kutwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ataenda namna gani?
Nairobi. Alafu Jumamosi na Jumapili arudi Nairobi nyumbani.
Ndio hiyo. Kwa hivyo hiyo ni kitu which ambayo ni ishara tosha ya kwamba masomo yetu haiendi vizuri. Kitu ya tatu ni kukosa kulinda, au kwa lugha ya Kimombo lack of protection, or lack of, or let me say this, lack of the legal framework protections of our children. We talk about the Children's Act, lakini Children's Act, first of all, it talks about majorly on education, lakini hatuna framework mzuri nchini Kenya ya kulinda watoto wetu. And allow me to say this, hata hawa watoto wanasoma, ni watoto wangapi wanakaa na their uncles ama their close family friends na ambao umesikia wamedhulumiwa, haswa watoto wa kike, mpaka hata watoto saa hii watoto wa kiume. Kwa hivyo we really need to have a proper framework on the protection of these people when we come to the corruption. And you know, hii country kuna jamii zingine unasikia zikisema sababu hii mambo imefanyika, wacha tuende tusolve hii mambo wapi? Nyumbani.
Naam.
Haki ya huyu mtoto amenyimwa, amedhulumiwa, maisha yake imehatarishwa, na hii ndio itakuja kujirepeat ile tulikuwa tunaita the post traumatic post disorders.
Alright. Tunaweza punga hewa kidogo. Tukirejea tunaendelea na haya mazungumzo, na labda wewe ambaye unafuatilia mazungumzo yetu, kumbuka ni moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa Facebook. Pale utaniandikia SMS, WhatsApp kwa swali lolote lile. Ufisadi umeathiri watoto wetu kwa njia gani? Unaweza changia pale. Kwa sasa tunapunga hewa kidogo, tukirejea mengi zaidi.
This is Radio Waumini 88.3 FM.
Radio Waumini 88.3 FM.
Tukiwa Wakristo vile vile tuwe wazalendo. Nashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia mazungumzo yetu. Danson, unasema kwamba hakika ni jukumu letu la kuweza kuwalinda watoto wetu, kwa hivyo lazima tufanye nini? Tumalize ufisadi, kwa sababu tunaona kuna madhara yake.
Nakwambia. Madhara ingine, na nimeongea kadhaa, ni vile, sijui tutasemaje na Kiswahili, ni kuchukua kitu alafu unakitoa. Kwa lugha ya Kimombo tunasema to divert. Kwa hivyo kwa divert, Michelle atatusaidia kujua kudivert ni kusema nini ama inamaanisha nini. Na ni kusema kwa mfano, pesa hii ya mtoto ilikuwa inafaa kwenda kwa masomo, alafu inadivertiwa inaenda kujenga barabara. Huo ni ufisadi na haifai kufanyika. Na ndio unaonanga haswa wale watu tunafanya kazi na watu wanaitwa donors, akikwambia hii pesa ni ya training, si ya administration, you should utilize that money in training and not for administration. So we should not divert.
Hata kama mahitaji ni mengi aje.
Yes, hata kama mahitaji ni mengi namna gani. We should also not divert our attention, because ukiangalia topic yetu leo tunasema children at the heart of the Christian morality. Children at the heart of the morality. So we should not divert that one. We should give it the necessary consideration. Two, hatufai kudeny watoto ama kuwanyima their possessions, especially when we come to the placement. Angalia wale watu, hata ni jana ama ni juzi mtihani ya form 4 ilitangazwa.
Juzi, wiki jana.
Najua si vizuri kuongelesha watu, lakini that evening niliangalia news, nikaona mtoto wa single mother amekuwa akisaidiwa na watu kusoma, anakaa kwa single room na anafanya kazi ya ujenzi, na sasa amescore an A. I only pray and hope hiyo position yake he is not going to be denied. If we deny those people their possession, that is a corruption in itself. And our society is very prone and it is waiting for that. If we do that, God is not going to forgive us. If we do that, we are cursed, just like Anania and Sapphira.
Unajua Simon, tumesikia visa vingi sana ya kwamba hii nafasi ilikuwa ya watoto ambao wako na mahitaji, lakini wale ambao wanaweza toa hela kidogo wakuja wakachukua hizo nafasi.
Exactly.
Tumesikia kwamba kuna shule ambazo specifically zinafaa kuwa za watoto ambao hawajiwezi, ambao ni vulnerable, lakini mambo yamebadilika. Sasa ni shule za wao ambao wanajiweza.
Na ndio nasema, if you rob a person's future, and let me not say a person, a children's future, ati huyu kijana alikuwa anafaa kwenda shule ya kitaifa na umnyang'anye hiyo nafasi yake. Biblia inasema maskini huyu, wakati tulikuwa tunasoma tunaimba ile masifu wa mazaburi, ilikuwa inasema maskini huyu alimuita Bwana na Bwana akamuitikia. That children is going to cry to his living God and God is going to answer his prayer. We should be very, very careful, and especially when we are dealing with the poor and vulnerable. That's what the preferential option of poor is speaking. In response to that, the church and the society should come up with concerted effort in to help these poor people and uplift them other than subjecting them to the public ridicule. That is another thing. Another thing, kama kitu ya maana sana ya kuhusu hii impact ya corruption na watoto ni ile tunayoita na niliita hapa the systematic injustices in this country. Na umeitaja hapa. Kaona mtu amebobea upande hii lakini amenyang'anywa. Amebobea upande hii sababu hana kumtetea. Where I come from, kuna wimbo ilikuwa tunaimba tukiwa watoto, ilikuwa inaitwa Maskini wa Mungu. Maskini wa Mungu, maskini wa Mungu, sijui ni nani. The other thing about that na ni kunyima watoto yale masomo ya maadili. Na sisi ndio tunaanza hii. Ukisikia mtoto ameenda shule, ameitana ubwa, usiende mbali. Show me your friend, I tell you what kind of a person you are.
Usiende mbali.
Usiende mbali. Aki, usiende mbali. Usiende mbali. Ukiona mtoto ameenda shule, amekula chakula za watoto wengine na zii zake na hakuomba, usiende mbali. Ukiona mtoto ameenda shule na amechukua kalamu ya mwingine, usiende mbali. I think sijui kama ninaleta hapa in allow me because it has come back to me. Mimi najua sikuwa mzuri vile na ningefanya kitu na this is common with watoto. Ningefanya kitu nicheke tukiwa darasani na nisijifanye nini mimi nacheka. Kwa hivyo mwingine
Lakini mimi ambayo tunacheka na wewe nashikwa.
na huyu tunacheka naye kwanza atapigwa vita yangu na apigwa na mimi najua nilikuwa na uchokozi hiyo, na ni mara nyingi nimechokoza watu wengi nao wanapigwa makosa basi yao, na sasa hawezi enda kuambia mwalimu si.
Kwa sababu wewe sio wewe.
Kwa hivyo hata watoto wenyewe kwa wenyewe lazima tuangalie na tuwafunze kutokuwa wafisadi, because mimi hiyo nilitubu, nikaomba Mwenyezi Mungu anisamehe, because I know so many people have been punished because of me, because me I know those days I was a noise maker and I could make a lot of noise, lakini mwalimu atasema ai, huyu msimwekele, huyu hajaongea, na saa hiyo ni mimi.
Yes. Sidhani.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ingine.
Yes.
Then kitu ingine, na hii ni kitu ya maana sana. Kwenye mafunzo ya kanisa hii social teachings, kuna mahali tunasema kama kuna the great injustices in the society is the poverty. Poverty is the greatest form of injustices. Na wakati umaskini unajionyesha, haswa unajionyesha kwa watoto. Na umesikia watu wengi wakiimba nyimbo, tulikuwa tunakula ugali na chumvi, na unaongea kwa shosho yako anakuambia kukula vibaya hakutakuzuia siku moja kukula vizuri. Sometimes unaenda na shule na suruali moja wiki mzima, ingine imelaluka. Gen Z hawezi jua hiyo maneno.
Hawashikanishi.
Lakini
Naona kama ni drama.
hii poverty ama huu maskini unafanya pia watoto wakuwe entangled in that poverty.
Naam.
I know, and allow me without mentioning the region, in this country umesikia mama mwingine ameshindwa atapikia watoto nini, akachukua mawe akawekelea jikoni. Mwingine akachukua blanketi. Mwingine this country amechukua ubwa akapikia watoto.
Very, very, very painful. Very, very painful. Na ujue hii wakati imefanyika, watoto wajue sababu imetangazwa, mama so and so amechupikia watoto nyama ambayo haikulangwi, wakienda shule, you can imagine that public ridicule and stigma. Hawa ni kwa wanakula ile chakula hailiwi na watu, na huu ni ufisadi. Na kwa hivyo preferential option of the poor says the poor people must be protected from any form of violation. Lastly, about this, we should not deny the poor people their dignity. Their dignity is there. We are not supposed to kill it, and we are not supposed to deny them their dignity. Then children, they have their dignity, whether they are poor, whether they are rich. Na mara nyingi ungesikiza kardinal wetu mstaafu His Eminence John Cardinal Njue alikuwa anasema, hata kama wewe ni mnene, hata kama wewe ni mwembamba, hata kama wewe ni mrefu, tujue sisi wote ni watoto wa Mungu na sisi wote ni wa Kenya. Haswa wakati alikuwa anasoma misa na tunataka kupeana amani. So we should give everyone his rightful dignity. We should give children their rightful dignity. We should protect them from any harm. Lazima tuwakinge, haswa mpaka wale watu wanafanya vitu za mining ama za kuuza migondi, tusipeleke watoto huko. Wale watu tuko kwa Kwale, tusipeleke watoto huko. Wale watoto wale tuko kwa soko, tusipeleke watoto huko. Na haswa tunafaa kulobby the government ikuje na mikakati ya kuona ya kwamba watoto wote wamepelekwa shule. Wacha nirudi nyuma kidogo. Wakati Mwai Kibaki alikuja kwa ofisi, sababu akifanya campaign, Gen Z hawezi jua, si tulikuwa nchi. Before kulikuwa na watu hawakuwa wanasoma because of umaskini. Lakini Mwai Kibaki akakuja akasema, mimi mkinichagua nitafanya masomo ikue bila malipo. Na by the way ilifanyika. Na Wakenya nakwambia wakiamua wanaweza amua. Hiyo wakati kuna Wakenya walikuwa wanatembea wakiona mtoto hajaenda shuleni wanamshika wanampeleka shule. Na machifu walitembea na watoto walienda shule mpaka some guys, and he may rest in peace, akina Kimani Maruge walirudi shule. Kwa hivyo hata sisi tunaweza maliza ufisadi kwa watoto wetu tukiwa na lengo moja, tukiwa na mtumaini na tukimua tunamwelekea Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia na kufanya yale yanayostahili.
Alright. Yes. Na nafikiri kwa sababu ya muda, Simon.
Na mnaibaga masaa.
Hatuibi masaa. Ni maneno ni mazuri, ni mjadala mzuri, na mjadala ukiwa mzuri masaa yanakimbia. Sasa kwa dakika 3 utamalizia huu mjadala.
Asante sana.
Naam.
Sababu najua program lazima ilan. Kitu ya kwanza, sisi kwa mafunzo yetu tunatumia ule muundo msingi unaitangwa See, Judge and Act, the Amos program. Na nimeongea mambo mengi sana ya kusee na tumejudge, hivyo nimeongea mambo ya impact na kadhalika. I want now to go to the act. Na hapa kwenye act ningetaka kila mmoja ambaye ananisikiliza tufanye ile kitu inaitwa the examination of the conscience, na tujiulize ya kwamba how are we, or what kind of culture are we cultivating into our children wakati tunafanya mambo ya biashara, wakati tunafanya kazi. By the procurement inaitwaje na Kiswahili? Procurement. Procurement inaitwa procurement.
Yes.
Hiyo wakati nasikia watoto wengi wanataka kufanya hiyo kozi ya procurement, sababu hapo ndio pesa iko. Tujiulize, what kind of culture are we cultivating? What kind of awareness are we cultivating with our kids, with our children? Either wako kwa Sunday school, either wako kwa PMC, na wherever they are. The other one, what kind of the society, what kind of awareness are we creating in the society? Ni maadili gani tunaleta kwenye jamii? Sababu nimesema hapo awali, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wakija kwa Sunday school tunawafunza mambo yapi? Wakija kwa MYM tunawafunza mambo yapi? Wakienda mahali pengine. And then lastly, we must advocate for the well-being, holistic well-being of all our children. And we should advocate for good policies, well-being of all children in our society, and also policies and systems that prioritize the life of the children. Lazima tukuwe na policy nzuri, policy ambazo zinaangazia watoto, policy ambazo zinapigana na ufisadi, na haswa kuonyesha ya kwamba masomo na afya ya watoto imelindwa vile Stahili. Na mwishowe, we are going to create opportunities, haswa kwa wale watoto wanamaliza shule, they will be absorbed in the society without nepotism and without favoritism. I wish our listeners a good evening, and if time allows us, we are going to see you next week by God's grace.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you so very much indeed. Mambo mazuri sana, especially hapo call to action. Tunapozungumza kuhusu policies, iwe ni mikakati ambayo inatekelezwa, sio kwa makaratasi tu.
Policy ni mikakati.
Sio kwa makaratasi tu, tupeane report, lakini yawe ni mambo ambayo yanakuwa implemented.
Actionable.
Yes. So, Mr. Simon kutoka pale CJPD Coordinator, Archdiocese of Nairobi, tunashukuru sana. Na vile vile haya mazungumzo tukisema thank you so much kwa Loyola Center for Media and Kenya Conference of Catholic Bishops, KCCB, mazungumzo ambayo tunasema tuvunje minyororo ya ufisadi. Kwa sasa tujiandae kwa sala, na tunapojiandaa kwa sala nitakuwa narejea tuingie awamu yetu ya nne na ya tatu, samahani, awamu yetu ya tatu ikiwa ni Jumatatu. Thank you, Simon, tuonane.
Most welcome. Thank you.
This is Radio Waumini 88.3 FM.